Zoezi la ulipaji fidia sasa hivi kwa wananchi linaendelea, hasa kwenye maeneo yale ya ujenzi wa makambi. Sasa tunategemea mradi utaanza kwanza na kujenga kambi za wafanyakazi, alafu baadaye wakandarasi watakuja na wafanyakazi waendelee na ujenzi. Kwa hiyo tayari mpaka sasa hivi wananchi wameshaanza kupokea fidia na wanaendelea na taratibu za kulipa maeneo yaliyobaki. Upande wa wakandarasi ambao wanategemewa kuwepo, tumeonyesha hapo summary kidogo. Tunategemea kwanza kwa ukubwa kuwa na kampuni ile ya ECO, yani ile kampuni ya mradi, lakini chini yake kutakuwa na kampuni ambayo itakuwa inasimamia ujenzi wa mradi. Kwa hiyo watafanya uhandisi ule, usanifu pamoja na usimamizi wa ujenzi wa wakandarasi wengine. Lakini tutakuwa na kampuni hizi za L Civil Work ambao ni wakandarasi wa ndani ambao watahusishwa kwenye ujenzi wa hizi kambi. Sasa tunategemea kuwa na kambi jumla 14 ndani ya Tanzania. Lakini tutakuwa pia na wakandarasi wakubwa wawili kwa upande wa Tanzania ambao watajihusisha na ujenzi wa bomba. Kwa hiyo tutakuwa na mkandarasi mmoja atajenga kuanzia Mtukula mpaka Singida, alafu huyu mwingine atamalizia kwenda Tanga. Lakini tuna miundombinu ambayo itakuwa inasapoti mradi, hasa hivi vituo vya kusukuma mafuta, lakini na vituo vya kupunguza kasi wakati mafuta yanaingia Tanga. Kwa hiyo tutakuwa na mkandarasi huyo wa kujenga hivyo vituo, lakini kule Chongoleani kwenye bandari ya Tanga tutakuwa na wakandarasi watatu. Kwa hiyo mmoja atajenga kituo hicho cha Chongoleani ikiwemo ni maofisi pamoja na miundombinu mingine, lakini mkandarasi mmoja atajenga tu matenki yale ya mafuta. Kwa hiyo kutakuwa na matenki manne yenye kuweza kuhifadhi takriban lita milioni 2. Lakini kuna mkandarasi atajenga gati kwa ajili ya kupokea meli na kupakia mafuta ili yaweze kwenda sokoni. Wengine ni wakandarasi wa viwanda ambao watatengeneza sasa vipande vya bomba ili viweze kuja nchini na kwenda kwenye maeneo ya ujenzi. Lakini tuna mkandarasi atakayejenga kiwanda cha rangi kule Sojo Nzega, ambaye pia atafanya kazi hiyo kule Nzega. Lakini tuna mkandarasi atakayejenga vituo vya uendeshaji na usimamizi, yani hizi control rooms na instrumentation room. Lakini tuna wakandarasi pia wa kuweza kufanya usafirishaji wa mizigo, sababu mizigo itatoka nje ya nchi baadhi na mingine ndani ya nchi, lakini tutakuwa na kampuni maalum ambayo itakuwa inahusika na kuhamisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Kwanza nitoe rai kwa wananchi wa Geita kwamba serikali inapotuletea miradi hii ina nia njema. Kwanza kuhakikisha kwamba sisi kama nchi tunakuza uchumi wetu. Kwa hiyo ni ombi letu kama serikali, wananchi hao tuweze kushirikiana nao vizuri ili waweze kushiriki katika uchumi huu mkubwa ambao unapita katika maeneo yetu. Wananchi waweze kuachana na zile tabia za udokozi, na sisi kama serikali tutaendelea kutumia zile sheria zilizopo kuhakikisha kwamba wale wote ambao watakaohujumu miradi hii watachukuliwa hatua kali za kisheria ili kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa na kufikia yale makusudio ambayo tumekusudia kama serikali.
Nitoe rai sasa kwa shirika, kama walivyoahidi kwamba kutakuwa na ajira nyingi kwa wananchi, basi waende wakatende haki, ajira hizo zikawahusishe wazawa kwa asilimia kubwa kama walivyoahidi na kama walivyoeleza kwenye mpango wao, na wazawa hao utaratibu utumike kuanzia wale maafisa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na hata halmashauri husika katika maeneo ambayo bomba la mafuta linapita. Hiyo itawasaidia wananchi sana, na hiyo italeta uzalendo kwa wananchi na usimamizi na ulinzi wa bomba hilo kwa asilimia kubwa sana.